Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mattakhadha al-uyuni bin nadhar wa tazakhrafat al-ardhuna bil matar wa hajja haja wa atamar wa labba wa halaka wa tawafa bil bayt al-atiqi wa qabba al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha fadhila za Yom Arafa, fadhila za siku ya Arafa. Darsa iliyopita tuliongelea fadhila za masiku 10, ayamul ashr min Dhulhijj, masiku 10 ya Dhulhijja. Sasa tutaongelea siku ya 9 ya Arafa. Yom Arafa huwa yom tasi min shahri Dhulhijj. Siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na ndio siku ambayo tukufu, siku adhim, siku ambayo ndugu zetu wanakuwa katika kisimamo cha Arafa, kama kwao ni tarehe 9 ya Dhulhijja imeshaingia. Siku hii imeitwa siku ya Arafa kwa kauli mbili tatu. Kauli ya kwanza, Sayyidina Jibril alivyomaliza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kufanya haj na ibada yake ya hija, alifika akamwambia araft, akamuuliza Sayyidina Ibrahim, je, umefahamu sasa? Akasema Sayyidina Ibrahim, qala naam, naam, sasa nimeshaifahamu na nimefahamu. Qila, imeongelewa kauli nyingine, lianna Adam wa Hawa, Nabii Adam na mama yetu Hawa, taarafa wajtamaa, walikutana na wakafahamiana. Maana walivishushwa peponi walipoteana. Imesemekana mama Hawa na bibi Hawa alishukia Makka na Sayyidina Adam alayhi salatu wasalam alishukia bara la Hind upande wa Asia. Kwa hiyo miaka mingi sana walipoteana. Baada ya kushushwa peponi wakaja kukutana, ijtamaa wa taarafa, wakakutana katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo ikawa wametaarafa, wamepata kuelewana na kukutana na kufahamiana. Sasa kumbe sasa tumekutana baada ya kupotezana miaka mingi. Kwa hiyo ikaitwa Arafa kwa sababu wamepata kukutana na kutambuana katika kiwanja kile. Kauli nyingine, waqila liannahum yataarafuna fihi bidhunubihim. Sababu nyingine imeitwa Arafa siku ile na pale kwao kwa sababu wale mahujaji wanapata sasa kuyatambua na kukiri madhambi yao. Watu wakifika pale wanapata sasa kuyaarifisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaeleza madhambi yao yote walioyafanya kwa Mola. Sasa wanapata kufahamiana na Mola kuhusu madhambi yao. Mtu analia aliyoyafanya, mtu analia, anajuta, anamuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala yote aliyoyafanya kusudi amfutie dhambi zake. Hiyo ni katika kauli nyingine pia ya kuitwa sehemu ile Arafa. Siku hii ya Arafa ni siku adhim sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza siku hii hasa kwa sababu ya waumini wote ama, sio sababu tu ya waliosimama Arafa. Hii siku ya Arafa inawakusanya kila mja na kila muumini katika kufutiwa dhambi, hata kama uko mbali na viwanja vya Arafa, hata kama Allah hajakuruzuku kuhudhuria siku ile ya Arafa katika viwanja vile, kujifananisha, ukajifanya wewe na wewe uko na watu waliokuwa Arafa, ukaikumbuka siku ile ya Arafa, ukakaa sehemu yako katika mswala wako au msikiti wako au nyumbani kwako au chumbani kwako, ukamlilia Mola siku ile, ikawa hususan labda baada al-asr au kabla maghrib, ukafanya dua zako, ukafanya dhikri siku ile ya kumwambia ya Rabbi, leo waja wako wamesimama katika viwanja hivi na wamesimama katika eneo lako, naomba na mimi uniweke katika waja wale. Basi Allah anakuingiza katika kundi la watu wa Arafa na siku ya Arafa. Katika hadithi iliyokuja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min yawm afdal inda Allah, hakuna siku bora kwa Mwenyezi Mungu, hakuna siku bora kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, ma min yawm afdal inda Allah, hakuna siku ambayo ni bora kwa Mwenyezi Mungu min yawm Arafa, kama siku ya Arafa. Yanzilu Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala ila samaa dunya, Fayubahi bi ahli al-ardhi ahli as-sama fayaqulu undhuru ila ibadi shu'than ghubran dhahin. Mwenyezi Mungu anashusha rahma zake na anashusha maghfira yake katika mbingu ya kwanza, na anayubahi, anajigamba na kuwaambia malaika wake kuhusu waja wake waliosimama katika Arafa na kusema, angalia waja wangu wamekuja hali ya kuwa wamechafuka vumbi, wamechafuka na athari ya safari na athari ya sehemu ya jangwa lile na jabali, na wamekuwa na nywele tim tim. Watu wengine hawajachana, wengine hawajapaka mafuta, kama mnavyojua huruhusiwi kupaka mafuta wala manukato. Yani mtu hali yake alivyo ni vile vile na ile nguo aliyoivaa na lile shuka jeupe. Ghubran, na vumbi wamejaa, dhahin, wamejitolea kwa ajili ya kuja. Jau min kulli fajjin amik, wamekuja katika kila pande ya dunia. Yarjuna rahmati walam yarau adhabi, wamekuja kwa ajili ya kutarajia rahma zangu na niwaepushe na adhabu yangu. Hao waangalia, anajigamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa malaika zake kuangalia waja wangu, angalieni waja wangu wamekuja ghubran, hali ya kuwa na vumbi, sha'than, wamekuja hali ya kuwa nywele timtim, hawajapaka mafuta, hawajapaka manukato na mavumbi wamejaa, yamewajaa, kwa sababu yarju rahmati, wanatarajia rahma zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falam yura akthar atika minan nar min yawmi Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haijawahi kuonekana watu wenye kuachiwa huru na motoni na kupewa maghfira kama siku ya Arafa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyoiandaa siku hii ya Arafa. Na hii siku ya Arafa sio hasa kwa watu waliosimama Arafa tu. Wewe mwenzangu unaweza ukapata thawabu za Arafa kama ile siku utaikumbuka na utafanya ibada katika siku ile na ukajifananisha na watu wa Arafa na ukajishabiisha na watu wa Arafa. Fatashabbahu fa inna tashabbahu bilkirami falahu, jifananisheni, kwani kujifananisha na waja wema ni kufaulu na kufuzu. Kwani mtu mwenye kujifananisha na watu wachafu na kujifananisha na watu mafuska, akanyoa kama walivyonyoa wao, akafanya mambo kama wanavyofanya wao, anapata dhambi. Vipi mja mwenye kujifananisha na waja wema na wenye kufanya ibada na ukatamani kama wao walivyokuwa, basi na wewe upate? Allah anakuandikia. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja, inna fil madinati aqwam ma sirna masafa wala qata'na al-awdiya illa wa kana ma'ana. Hadithi kama au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Madina wakati anakwenda jihad na anapita katika majabali, akawaambia maswahaba, hakika Madina kuna aqwam, kuna watu hatujatembea masafa, hatujakata majabali na majangwa, ila wako na sisi katika thawabu na ujira. Akamwambia Rasulullah, wahum fil Madina, hali ya kuwa wao bado wako Madina na wanakuwa kama sisi katika thawabu. Akamwambia naam, habasatumul udhur, ndio watapata thawabu kwa sababu wamezuiwa na udhuru. Mwenzangu, umeshindwa kwenda haji kwa sababu huna uwezo, umeshindwa kwenda haji kwa sababu huna kumwachia familia, uwezo wa kuacha katika familia yako kama sharti zilizokuja za haji. Umeshindwa kwenda haji, mtu mzima sana, hakuna kusaidia kule. Umeshindwa kwenda haji, unaumwa, una dharura, basi Allah atakuandikia yote unayofanya watu wa haji, kama we moyo wako umetaallak, umeshikana na wale wa kule. Sio mtu hana hata habari wala hajatia nia wala ana hamu ya kwenda haji wala ya kusimama Arafa. Siku ya Arafa mtu hana habari, anatafuta sehemu akamwasi Mola, huyo hatopata maghfira ya Arafa, kwa sababu yeye mwenyewe hajaambatana, hajashikana na kuwa na watu wa Arafa kimoyo na kifikra ya kuwa na yeye Allah muingize katika maghfira. Na hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja iliyopokelewa na Saidna Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daa li ummati ashiyat Arafa fa ujiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba katika jioni ya Arafa na kabla kuzama kwa jua siku ya Arafa, na akajibiwa, kaambia anni kad ghafartu lahum ma khala almadhalim, mimi nimewafutia dhambi. Allah Subhanahu wa ta'ala anambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimewafutia dhambi hawa waliosimama Arafa na siku ya Arafa, ila yale yalodhulumiwa kwa watu.
Kama mtu atakuwa amemdhulumu mtu, amechukua haki ya mtu, sitomsamehe dhambi zile. Fa inni akhidh lilmadhlum min dhalim, mimi nitachukua haki ya yule alodhulumiwa kwa yule alodhulumu. Siku ya Kiyama atachukuliwa haki yake iliyodhulumiwa. Na siku ya Kiyama kama mtu amedhulumu pesa, amedhulumu mali, amedhulumu ardhi, haitorudishwa ardhi wala mali. Kitachorudishwa ni mathawabu aliyoyafanya na thawabu alizozifanya huyu dhalim na huyu alodhulumu, na ibada zake atapewa yule alodhulumiwa. Kwa hiyo akasema fa inni akhidhu lilmadhlum min dhalim, mimi nitachukua kwa yule alodhulumiwa haki zake zote, nitamrudishia kutoka kwa yule alodhulumu. Qala ay rabbi in shi'ta a'tita almadhlum jannat, kaambia Rabbi, ikiwezekana basi mpe yule alodhulumiwa pepo. Ukimpa pepo ataridhika kila kitu, kusudi umsameh, na pepo ni yako ya Rabbi. Kwa hiyo naomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia alivyokuwa haris, alivyokuwa anapupa na anatuonea sana rahma na huruma umma wake, anatuombea mpaka yule dhalim alodhulumu anaombewa pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija kusimama katika viwanja hivi vya Arafa, basi naomba kama pia amedhulumu watu, mpe pepo yule alodhulumiwa, kusudi umsame huyo alodhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala hakumjibu, akamwachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumpa jibu lolote. Falamma asbaha bil Muzdalifa, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Muzdalifa, ni sunna ukishatoka zako Arafa magharibi na Isha unaiswalia Muzdalifa. Kwa hiyo unalala Muzdalifa na watu wanakesha pale Muzdalifa, alfajiri inaswaliwa Muzdalifa. Baada pale wanaelekea katika viwanja vya Mina siku tatu, ayamu tashrik zote baada Eid wanakaa pale katika viwanja vya Mina. Pale Muzdalifa, walipofika Muzdalifa wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anacheka, Sayyidina Umar bin Khattab na Sayyidina Bakar Siddiq. Akamwambia Rasulullah, ma adhaka, kitu gani kinakuchekesha wakati huu na wakati wa ibada, wakati wa dua? Adhaka Allah sinnak, Mwenyezi Mungu akufurahishe meno yako na mdomo wako, sababu alicheka mpaka meno yakadhihirika. Akaambia sicheki ila kwa kuona kwa sheitan na Iblis yahthu turaba la ras, amechukua mchanga sheitan Iblis anajitia mchanga katika kichwa chake, aliyoona kwa Allah subhanahu wa ta'ala alomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamjibu kuwa nimekubali ombi lako mpaka tabiat, mpaka madhalim, yani maana yake nitampa pepo yule alodhulumiwa. Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika riwaya kusudi Allah amsamehe yule alodhulumu, na amerudi kwa kutubu kwa Mola wake na hana pengine cha kumrudishia alomdhulumu. Haya ni hasa, sio mtu anaamua kudhulumu watu alafu anapanda sasa ndege kwenda haji kwa ajili eti akafute yale aliyofanya. La, hizi ni haswa zinakuja, huwezi kujua siku ya Kiyama, je, Mwenyezi Mungu atalifanya hili au atachukua haki zote za yule uliomdhulumu kumrudishia yule alodhulumiwa. Kwa hiyo lazima mtu awe makini, asije akaichukua hadithi hii akasema kumbe Mwenyezi Mungu kashatukubalia huyu pengine ni khasia katika ummati Muhammad. Kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia mtume wake Muhammad kwa ombi aloliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ataangalia, je, huyu aliokuja na akapiga goti kwangu na akanlilia mimi ni msame, na pengine hana kurudisha, hajui arudishe nini. Kuna watu waja wa Mungu, waja wa Allah, wamedhulumu, wamefanya maasi, maasi mengine hayafutiki hivi hivi mpaka yule asamehe alodhulumiwa. Allah ataliangalia lile jambo, na yeye ndo ahkam alhakimin, na yeye ndo mbora wa kuhukumu, na pepo ni yake na moto ni wake. Kwa hiyo ataangalia mja huyu kaja katika viwanja vya Arafa ananlilia, hana cha kumrudishia alomdhulumu, hana chochote, na kaishiwa, na kaja ananlilia. Siku ya Kiyama ataangalia cha kufanya, anajua atahukumu vipi, ndio akatoa ofa kama hizi. Kwa hiyo tusije tukayadakia wengine hadithi hii tukaichukua tukasema kumbe Mwenyezi Mungu atatufutia hata tukidhulumu watu, acha tuendelee kudhulumu. Huwezi kujua siku ya Kiyama hukumu itakuwaje. Kwa hiyo endelea kuwa muoga na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumcha Mungu katika kuchukua haki za watu. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku adhimu sana. Tuwe katika kujifananisha na watu wa Arafa kusudi na sisi tuliokuwa hatujahudhuria siku ya Arafa tuingie katika Katika maghfira haya. Na kumbukeni ndugu zangu Waislamu, funga ya Arafa sunna yake anayofunga ni yule ambaye hajahudhuria ibada ya haji, ama yule aliyokuwa katika manasik na ibada ya hija na siku ya Arafa, kwake yeye sio sunna kufunga. Yeye anatakiwa ashughulishwe na ibada ya kusimamo cha Arafa na kukaa katika sehemu ya ibada yake na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anakuwa kwenye mashaka, anakuwa kwenye jabal la Arafa, anakuwa kwenye msukosuko ya kuhamahama, na anatakiwa akae kwenye jua sunna. Anaweza akakaa ndani, lakini akae chini ya jua mchana wa Arafa au baada al-asr na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akiwa kwenye kufunga anakuwa kwenye mashaka. Sheria na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaondoa ibada ya sunna ya kufunga kwa yule aliyehudhuria haji, ikawekwa kwa wale ambao hawajahudhuria haji. Kwa hiyo funga ya Arafa sunna yake na funga yote ya masiku haya 9 ya kufunga katika ashara Dhulhajj ni funga ya yule ambaye hajahudhuria ibada ya hija. Tukiingia katika fadhila za kufunga siku ya Arafa, fadhila ya kufunga siku ya Arafa ni kubwa sana. Hadithi iliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyam yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffir sanata allati qablah wa sanata allati ba'da. Funga Arafa, rawahu imekuja Muslim na Imam Ahmad na Abu Daud na Nisai. Kufunga siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam inni ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mola Mwenyezi Mungu amfutie dhambi, kafara, kufutwa dhambi zako zote mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Mwenye kufunga siku moja tu ya Arafa, Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi za miaka miwili. Yaani ukifunga siku moja, umekaa na njaa siku moja tu ukajivumilia siku ya Arafa, siku ya 9. Na hapa lazima tuwe makini. Funga hapa ni ile siku ya 9 ya Dhulhajj, siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Sio watu wamesimama Arafa na ndio wewe kwako ni 9 ya Arafa, la. Siku ya Arafa ya kufunga Arafa, sunna ya 9 ni tarehe, muandamo wako wewe wa mji, wa mtangazo wa mufti wako na mkuu wako na kiongozi wako wa dini katika mji wako. Je, umetangazwa mwezi na tarehe moja imeingia sawa kwa kuona mwezi au kwa kukamilisha kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelezea? Kwa hiyo 9 yako ni ile ambayo ya mji wako, sio 9 yako ni ile 9 ya Makka. Ikiwa Arafa ni moja ulimwenguni, tutawanyima sana ndugu zetu waliokuwa Europe. Kuna watu mathalan Amerika, siku ya Arafa watu wamesimama mchana Arafa, kwao ni usiku, watu wanakoroma wamelala. Vipi unawafungisha Arafa hawa na somo ya Arafa? Kwa hiyo Arafa yao na 9 yao ni tarehe ya mwandamo wa mwezi wao wa Arafa wa 9, ndio utafunga somo Arafa. Ikioana ikawa sawa, basi zote zitakuwa sawa. Lakini 9 yao watu wa Maka ni 9 yao ya mwandamo wao. Kama kwetu ni 8, kwetu bado inakuwa ni tarehe 8. Utaendelea na somo zako zile za siku za ayamul ashr zile na fadhila yake. Lakini 9 yako ya Arafa ndio 9 ya mwandamo wako. Sio sababu watu wamesimama Arafa basi na mimi huku ndio 9 Arafa, na miandamo inakhtalifiana. Hasa watu wamesimama Arafa mchana, huku kwetu mathalan ni usiku. Vipi? Na maana kila mwaka tutakosa Arafa sisi na kufunga somo ya Arafa. Kwa hiyo Arafa yako ni 9 yako. Kwa hiyo sunna na kufunga ni siku ya tarehe 9, sio siku watu wamesimama kile na lile tukio la kusimama. Haioani kusimama na kufunga. Kufunga ni tarehe na kisimamo ni kisimamo chao cha siku ya Arafa kwa tarehe yao ya 9. Kwa hiyo ingekuwa hata kisimamo cha Arafa kiko duniani kote, kila mmoja angesimama katika tarehe yao, na Allah anawalipa kwa mujibu wa tarehe, kwa sababu funga ni tarehe 9, sio tukio la kisimamo cha Arafa. Hapa lazima tuwe makini sana watu. Mtu atakwambia Arafa ni moja ulimwengu mzima. Arafa ni moja katika kisimamo chao cha tarehe yao 9 pale Maka, lakini kila sehemu kuna 9 yao na funga yao ya Arafa, na Allah anawalipa. Hata kama watu wamesimama Arafa jana, leo maadamu kwako ndio 9 min Dhulhijj, siku ya Dhulhijj, basi ndio 9 yako hiyo. Ukifunga unapata thawabu ya somo ya Arafa. Ndio nikawapa mfano ya kwa watu wamesimama Arafa na wengine kwa usiku, ina maana hawana Arafa wa mwaka mzima. La, Wao tisa yao inabaki pale pale na watafunga siku ya tisa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama tulivyoongelea, siku ya Arafa ni ile siku yako wewe katika mji mwingine yomu tasi, siku ya tisa kwa mwandamo wa mwezi wa mji wako. Kwa hiyo siku ya Arafa na fadhila za Arafa ina fadhila kubwa sana, kwa fadhila ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizongelea kwa hadithi nyingine, man sama yawm Arafa, man sama yawm Arafa, mwenye kufunga siku ya Arafa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, mwenye kufunga siku ya Arafa atafutiwa dhambi zilizopita na zinazokuja. Dhambi zilizopita ni dhambi ambazo umezifanya, lakini dhambi zinazokuja Allah atakuwekea isma, atakuwekea hifdhi ya mwaka ujao, huto muasi, hutofanya maasi. Ndio maana kuambiwa utafutiwa dhambi zinazokuja mwakani, maana yake Allah atakuhifadhi kwa sababu umefunga siku ya Arafa siku moja tu. Allah atakufutia dhambi zilizopita ambazo umezifanya wewe mwenyewe, na atakuhifadhi usifanye dhambi za mwaka unaokuja. Kwa hiyo utakuwa na isma fulani, Allah amekuhifadhi na maasi, atakuweka katika ibada kwa kufunga siku moja tu ya Arafa. Kwa hiyo fadhila ya siku ya Arafa ni kubwa sana, na ni sunna siku ya Arafa ufanye ibada, ukae na watu kwa wema, ukae ujishabiishe, ujifananishe na watu wa Arafa na kisimamo chao, hata kama hujahudhuria Arafa. Na aliokuwa kule anatakiwa atoke nje chini ya jua, afanye ibada, amnyenyekee Mola, amuombe na aombee watu wengine ambao hawakuhudhuria Arafa, na awe na moyo msafi. Na yoyote aliyokuwa siku hii anatakiwa awe na nyoyo zilizokuwa zimesafishika, asiwe na hikd wala asiwe na chuki na Muislamu mwenzake, na awe na maghfira na msamaha wa hali ya juu kwa kila alomkosea. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie rahma na maghfira na itqu minan nar katika siku hiyo ya Arafa, na Allah tujalie katika watu wa kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.